Recover, we are here now. Na kikubwa ni mchezo huo dhidi ya Simba. Ni mchezo muhimu kwetu, sio mgumu, lakini ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu yapo malengo ambayo tunayahitaji msimu huu na malengo hayo hayawezi kutimia bila kushinda mchezo wa Ijumaa dhidi ya Simba Sports Club. Tunawaheshimu Simba na huo ni utamaduni wetu, sio kwa Simba tu, tunawaheshimu opponents wetu wote. Yaani mpinzani yote ambaye tunakutana naye, hata tukikutana na timu inayoshiriki ngazi ya kata, sisi huwa tunamheshimu mpinzani, lakini hatuna timu ambayo tunaihofia au kuiogopa. Ingekuwa tunaogopa timu fulani, basi tusingesafiri kuja Dar es Salaam kuja kucheza nao. Yaani maana ya kufika sisi kuwa hapa tena mapema, maana yake ni uhakika wa mchezo huo. Kwa hiyo hatuwaogopi Simba, hatuiogopi timu yoyote. As long as kwa sababu wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri wenye uzoefu. Sisi pia tuna wachezaji wazuri, tena wachezaji wazuri wenye uzoefu kuliko hata wachezaji wengi ambao wao wanao. Sisi tuna wachezaji ambao wameshiriki kwenye ligi kuu muda mrefu kuliko wao. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo huo tukiwa na nidhamu ya hali ya juu, nidhamu ya mchezo, lakini hatuna hofu hata kidogo, kwa sababu ni timu ambayo tumeshakutana nayo mara kadhaa. Mzunguko uliopita tuliruka nao vizuri tu pale Jamhuri, wakapata penati ambayo iliwapatia alama tatu. Tunaamini mchezo huu utakuwa ni mchezo mzuri, umeandaliwa vizuri, hakutakuwa na mambo mengine ambayo hayatakuwa sawa. Tunaamini sheria 17 za soka zitazingatiwa. Tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huo, tumejiandaa vizuri na tunakwenda kupata matokeo.
Moses, kumekuwa kuna nadharia ya kwamba Dodoma na Simba mnapokutana, Dodoma mnawakamia sana Simba.
Naam. Ndio. Sisi tunamkamia yoyote, hata wewe ukija kucheza na Dodoma Jiji tutakukamia. Yaani sisi tunakamia mtu yoyote. Yaani hata leo ikitokea nataka kucheza sijui na Chipolopolo, sijui kucheza na timu ya shule ya Magomeni, tutapanga full mkoko na tutawakamia. Kwa hiyo sisi sio Simba tu, tunawakamia kila tunakutana naye. Sema tu kuna muda ambapo tukutana na Simba mifumo kama inaendana hivi. Kwa hiyo watu wanaona kama tunabato nao sana. Kwa hiyo kesho itakuwa zaidi. Yaani tutabato nao kweli na tutachukua alama tatu.
Umezungumza kwamba sheria 17 za soka zitafuatwa, ukiwa una maana gani? Kwamba kwenye michezo mingine haikufuatwa?
Nimesema ninaamini sheria 17 za soka zitazingatiwa kama zinavyozingatiwa kwenye michezo mingine. Kwa hiyo ni jambo tu la kukumbushana sisi binadamu. Kwa hiyo tunakumbushana kwamba kwenye mchezo huo tunaamini kila kitu kiko sawa na kila kitu kitaenda sawa.
Kwa mashabiki wa Dodoma,
Mashabiki wa Dodoma, kama nilivyosema kwamba tunawaheshimu Simba na huo ni utamaduni wa Dodoma Jiji. Tunamheshimu mpinzani yeyote, lakini hatumuogopi mpinzani yoyote. Siri kubwa ya ushindi kwenye vita yoyote ile, kwanza muheshimu, usimuogope. Ukimuogopa maana yake tayari umeshajiandaa kushindwa. Kwa sisi siri yetu ya kwanza au target sisi, mpango wetu wa kwanza ni kumheshimu. Tutaingia kwa nidhamu kubwa sana kwenye mchezo. Tutacheza kwa nidhamu kubwa na nidhamu ya hali ya juu kwa sababu tunajua aina ya timu ambayo tunakutana nayo. Lakini uoga hatuna, ndio maana tupo na kesho tutaingiza timu uwanjani kwa sababu hatuwaogopi.
pengine kuna ahadi yoyote ambayo wameahidiwa wachezaji wapate kupata morali zaidi kuelekea mchezo wa kesho?
Dodoma Jiji kila mechi toka tumeanza msimu, kila mechi lazima kuwe na bonus kwenye kila mchezo ambao tunashinda. Ila hatuna utamaduni wa kutangaza kwa sababu kila timu ina utamaduni wake. Na hizo bonus zimekuwa zikitoka. Yaani iko mechi ya milioni 10, iko mechi ya milioni 30, iko mechi ya milioni 7, iko kila mechi na ugumu wake.
Na hii ni ya shilingi ngapi?
Ndio maana nikasema utamaduni wetu sisi sio kusema, lakini kila mechi ina bonus. Hata mechi hii ina bonus tena kubwa tu nzuri.
Milioni 30 au?
Hilo siwezi kulisema, ila bonus ipo kwenye kila mchezo. Ni utamaduni ambao kila timu imejiwekea utamaduni.